Unarudi na kila uchao unarudi tena kidogo unarudi nyumbani. Kwa hivyo alikuwa anataka kujua msimamo wako, hivyo ndo ametuambia na amesema tumsaidie ili labda umweleze msimamo wako uko wapi.
Mm. Sasa yeye amewaelezeaje? Mimi sina shida na yeye.
Yeye anasema umekuwa ukienda nyumbani kila mara na unasema na unaenda kuona watoto, na anasema kuna wakati hao watoto walikuwa hapa Kakamega, lakini ukaamua kuwapeleka kule nyumbani.
Mm.
Sasa anasema ni kama hiyo imemchokesha, kwa sababu kila uchao anakupatia fare, unaenda na unarudi, unaenda na kurudi. Kwa hivyo imemchokesha. Ama kuna
Ati kila saa inaenda narudi. Sasa yeye anajua tu niko na watoto nyumbani.
kwa hivyo wewe huo unaenda kuona watoto wako.
Inafaa watoto wapate usaidizi.
Mm.
Mm.
Okay, kwa hivyo anafaa kuelewa kwamba ukienda unaenda kuona watoto, eh?
Eh.
Kwa hivyo asiwe na wasiwasi, ni kuenda tu kuona watoto na kurudi.
Eh, ni kuona tu kuona watoto na kurudi.
Ah,
Nilimwambia atume transport, yeye hataki. Mimi natoka mbali.
mm.
Eh.
Oh, okay. Na hii transport huwa kila mara unapoenda lazima atume ama inakuwa namna gani? Ama kuna wakati unatumia pesa yako?
Na sio mara mingi, si ni mara mbili ya tatu hivi tu peke yake.
Oh, oh, kwa hivyo si ati ni kitu inafanyika kila wakati.
Nikikuja kuingiza watoto shule. Hapana, sio hivyo.
Ni hii tu vile ulienda ulipeleka watoto shule.
Eh, sasa nilikuwa Mabusia huko, sina transport.
Oh, umekuwa Busia huna transport.
Mm.
Okay, Bwana Kolo,
Yes.
umesikia mkako anasema hii si ati ni mazoea, ni vile tu alikuwa anapeleka watoto shule.
Yo. Nasikia.
Eh, na wasiwasi wako iko wapi ndugu yangu?
Eh?
Wasiwasi wako ni gani?
Wasiwasi.
Eh.
Mimi nilikuwa nataka
Uh-huh.
akuje nao huku kae na yeye nao, sio aende awapeleke huko, hatua akienda huko mara mara nini na nini.
Mhm. Mm.
Eh, yaani kama ako huku
Mhm.
walikuwa wamewaingiza kwa shule huku.
Mm.
Sasa hiyo shule siko huku kwetu, atawaingiza tu hapo tena.
Mm. Mhm.
Eh.
Okay, Eliza,
Mm.
hiyo mambo ya kuleta watoto wasomee huku karibu ili isiwe kwamba kila wakati unaenda Busia, hii itawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Na ni kwa nini?
Nataka tu wamalizie Busia shule ndio watakuja huko baadaye.
Okay, wasomee tu huko Busia ndio labda baadaye watakuja huko
Wakifunga wananitembelea.
wakifunga na kutembelea.
Mm.
Na ili bwana Kolo aweze kuelewa labda ni kwa nini hutaki wasome hapa karibu ama wasome hapo Kakamega mahali umeolewa na huyu jamaa.
Kuna sababu linafanya hivyo.
Kuna sababu.
Eh, juu hao watoto kuna baba yao na ndio wanafaa wasaidie.
Oh, watoto wako na baba yao, huyo ndiye anafaa kuwasaidia mbali na mahali ambapo umeenda kuolewa.
Ah, yeye ndio anataka awapeleke shule.
Oh, na baba ndiye anawalipia, huyo baba yao ndiye anawalipia karo huko Busia, eh?
Mm.
Ah, okay, hiyo inaeleweka. Eh, Bwana Kolo,
Yes.
umesikia vile Liza anaeleza?
Umesikia?
Eh, anasema hawa watoto wako na baba yao na baba yao anawashughulikia mambo ya karo, eh? Na baba yao
Iki unaona? Unaona mara yenye tulikutana huyo msichana, sio kwa ubaya, aliniambia
mhm mhm
aelewanangi na papa watoto.
mm
Mi nikamwambia kama uelewani nao, hata aliniambia nisitaje hata jina ya papa watoto, mi nijue tu yeye ndio ako na watoto.
mm mm.
So mi nikamwambia hakuna shida, mimi niko na kwangu.
Okay, Bwana Kolo, I know where you're heading to.
Yes.
Ikiwa ni kweli au kuwa wanaelewana, labda wameamua kuelewana kwa sababu ya mambo ya watoto, na sasa hivi anakueleza hivi, yeye hataki hao watoto wakae mahali ameolewa kwa sababu hao watoto wana baba yao na baba yao ameamua kuwasomesha kule Busia.
Yeah.
Kama alikwambia huo wakati kwamba hakuwa wanaelewana, labda mambo imebadilika.
Sasa ndio maana
Mm.
hata mimi ndio nataka nijue juu nikimpigia simu
Mhm.
Nikijua sasa kuna bwana wake ni wachana yeye. Juu sasa ujue
Hajasema ako na bwana, amesema watoto wako na baba yao. Hajasema ako na bwana.
na usiku sijakataa, na usiku mbona ashikangi simu yangu, mchana anashika.
Kwani unataka si usiku watu wanalala ndugu yangu. Unataka mtu ashike usiku hata saa 8 saa 9 usiku jamani?
Anafaa apokee simu.
Hata niulizeko pia umekula nini ndio niamini.
We, Bwana Elikana ama Kolo.
Yes. Ndio.
Unajua kuna swali mkako alikuuliza mara ya kwanza. Mimi sitaki kuuliza swali tena.
Wewe Ngiti.
Nimesikia hiyo swali yenye aliuliza.
Haya, hebu ambie Eliza unataka nini? 1 2 3. Eliza yuko hapa kwa line. Mwambie unataka hii na hii na hii ili tumalize hii kesi yako ndugu yangu. Muulize.
Eliza, Eliza. Hello.
Sema.
Mambo.
Eh?
Mambo.
Oh.
Mimi ni Kolo, nilikuwa nakupeleka Radio Jambo ikiwa msimamo wako. Sio kwa ubaya na sio kwa ubaya yenye nimekupeleka Radio Jambo.
Sasa ujua aje mtu. Wewe unalilia hawa watoto wewe mwenyewe ni jua kali tuwezi someza hawa watoto. Sinafaa washughulikia ingie shule. Wewe uko huko tuna kazi kama ningemaliza.
Yeye mwenyewe ni jua kali.
Hata kukuwa na kazi ndio kusomesha watoto ama unataka nikuwe na kazi gani? Kuwe president.
Hapana. Hapo nayo umekosa.
Nimekosa aje?
Kama transport tu peke yake, nilikwambia nitumie 500 nikukuje huko. Hautaki. Sasa hivi unaniambia unaniambia Radio Jambo ati watoto wasomee huko. Wataingia aje shule? Watasoma aje watoto? Wewe mwenyewe una kazi.
Na venye ulikuwa unaniambia
Hana kazi.
Eh?
Huo kukosa kazi sio shida. Kukosa kazi sio kumaanisha siwezi kuwa na makazi.
Wewe Ngiti.
Unaona?
Sasa wewe unaniambia unasema aje?
Mimi venye uliniambia unakuja leo, umenipigia simu usiku unaniambia unakuja. Sasa unamaanisha ukuja hata.
Sasa nikuje na mguu nikitembea mpaka Kakamega. Unajua kweli?
Huyo mguu.
Nitembee na mguu nikikuja.
Anataka kuachia nani
Kama ni fare huwezi tuma. Sasa school fees ndio utawezana nazo.
Sasa
Eh.
ndio nataka nijue
Eh.
wewe unaamuaje? Juu mimi nimeamua, nilikuwa naamua kuja tuishi na wewe. Lakini nimeanza tena watoto unapaki nao kuja.
Kazi ya ndombolo.
Sasa
Ah.
eh.
Nakusikia?
Eh. Ndio umefanya umeniweka kwa mtandao.
Nakusikia, ongea. Chakuweka kwa mtandao.
Hola.
Eh.
Eh.
Okay, unajua nani Mama Eliza, mimi nakuelewa sana kwa sababu unasema huyu ndugu ana kazi, si ndio?
Uko na
Poa sana.
Ana kazi.
Na ndio maana hata umeweka
Bado watoto wa junior na mtoto wa form 1 wataingiaje shule na mimi sina kazi pia, ni kazi yangu na kubangaisha tu.
Karibu sana.
Eh?
Kwa hivyo hakuna vile unaweza lea watoto hapa, afadhali walelewe kule nyumbani kule Busia, eh?
Basi pakiti moja alafu.
Eh.
Najaribu kuelewa. Okay, na jambo lingine tena, umekubali huyu jamaa kama ama huyu jamaa amekuoa rasmi kama mume wako ama mlikuwa mnaishi tu?
Yeye alikuwa tu boyfriend tu, sijaishi.
Oh, ni boyfriend tu.
Kazi utakula
Eh.
Lakini vile anazungumza anataka muishi kama bibi na bwana.
Eh.
Na uko tayari kwa hiyo?
We, mama Shiku, mwekee moja.
Sasa mpaka nishughulikie watoto kwanza, siko tayari kwa saa hii. Mpaka nishughulikie watoto kwanza ingie shule.
Niambie jamaa ajipange.
Ushughulikie watoto kwanza, shule, mambo ya shule.
Eh.
Okay. Bwana Kolo,
Yes, basi.
kuna mambo mengine ulikuwa unataka kuelewa tena, ni mambo ya mimba tena. Je, Eliza, ni kwamba uko na mimba yake ama hiyo ilikuwa tu ni mambo ya kibinafsi?
Yeye anaongea tu.
Hiyo anaongea tu, hakuna kitu kama hiyo eh?
Mm.
Okay, Kolo, umesikia?
Yeah, nimesikia.
Eh, hayo ni mambo yote ulikuwa unataka kujua na nafikiri kwamba tayari umejua sasa, si ndio?
Sasa macho zimefunguka.
Macho imefunguka namna gani bwana?
Ambia Kolo akae mpole, aache wasiwasi yake hii.
Eh, bwana Kolo,
Eh.
Yeah.
una wasiwasi ya nini ndugu yangu bwana? Kwa mwanaume kamili bwana. Unatoka pande gani hapo Kakamega?
Natoka Kaeka.
Kaeka.
Yeah.
Uko gani hapo?
Nijua hii almost
Eh?
Hapo Mukumu hapo.
na
Eh.
Sasa wanaume kutoka huko wakwangi waogaoga kama mbona unaogopa ogopa hivi na uko na mke ambaye tayari amekupenda na pia anajua mipangilio ya kimaisha, hajakuletea mzigo, amesema hii mzigo tuweke kando, mimi nianze na wewe kama boyfriend ndio muone kama mnaweza oana.
Eh.
Wewe tayari umeanza waziwazi, hata simu ya saa 2 usiku unalalamika ati ashiki simu yangu usiku.
Ndio nilikuwa
Anavaa ashike.
Wasiwasi ni ya nini bwana Elkana?
ana kitu bana, kuna pendo ya msichana bana, yani sio kwa ubaya, ndio maana namfuatilia.
Hata kama umempenda lakini peleka mambo polepole. Eh?
Yaani natamani mimi tu hata usiku nisikie kwa sauti yake, alafu nisime hata simu. Lakini sasa nikipiga simu
Usikia? Hey, Eliza, Eliza,
Yeah.
huyu anasema wakati mwingine hata ushike simu yake usiku. Hiyo sasa inakuwa aje? Inakuwa namna gani?
Muulize kwa leo nimempigia simu saa ngapi? Akakataa kushika.
Mimi sijakataa, wewe ndio unakataanga vizuri. Jana ndio amenipigia tu simu saa 5 ya usiku peke yake. Kuniambia nitume pesa. Sasa sijui itakuwaje.
Haya, mimi ningependa kumalizia hii patanisho. Kwa hivyo kile ambacho ulikuwa unataka kujua bwana Kolo tayari umesikia, si ndio?
Ya.
Kwa hivyo uamuzi itakuwa ni wewe, mkae chini, muongee, mmalize hayo mengine ambayo.